Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Jana nimesema mbele ya Mheshimiwa Waziri tutakamata wazurulaji. Sasa watu wanajiuliza wazurulaji ni wapi? Mzurulaji ni mtu yoyote yule ambaye hana kazi. Anaamka asubuhi anaenda feri kupiga stori. Anaamka asubuhi anaenda kwenye hoteli hata anunui chai, yeye yupo tu anategemea kukutana na bahati njiani. Hao tunawakamata. Wengine wanasema sasa mkiwakamata mnawapeleka wapi? Hakuna chakula cha bure, hatukupeleki mahabusu. Kwenye mkoa huu tuna kazi nyingi ambazo tunalipa gharama kubwa kwa kuwalipa watu. Tumeona ni vyema hizo kazi wazurulaji wazifanye, ili ukiamka asubuhi kama unaenda kuzurura ujue Makonda atakunyakua ufanye kazi. Ziko nyingi zaidi ya kazi 7 ambazo tumeziainisha. Mojawapo ni kupeleka mahabusu kule wakatusaidia kusafisha. Hatukufungi, unaenda unafanya kazi siku nzima unarudi nyumbani. Kama utakuwa na tabia ya kuzurura siku kwa siku, basi utakuwa mfanyakazi bora wa kukufundisha namna gani nzuri ya kufanya kazi kwenye mkoa wetu. Tunataka wakati tunapambana na corona, katika pointi ya watu kuzingatia usafi wa kunawa mikono, basi na jiji letu liwe safi. Na usafi mojawapo ni wale watu ambao wanaamka asubuhi kwenda mahala pasipojulikana na kutegemea kurudi nyumbani akiwa na pesa wakati hajafanya kazi yoyote yule. Wito wangu katika hili ni moja tu, watu tufanye kazi. Mtu mmoja anasema sasa tunafanyaje kazi? Nikamwambia swali moja la ajabu sana ambalo inawezekana mnaweza msilielewe vizuri, lakini vyema mkajiuliza. Hivi wangapi wameacha kutongoza kwa sababu ya ukimwi? Yaani wangapi wameacha kuhangaika na wanawake kwa sababu ya ukimwi? Kwa nini tunatafuta mbinu za kwenda mpaka kununua kinga ili tutimize hii haja ya mwili ya kila siku, alafu tushindwe kujilinda na kufanya usafi wa mikono tu? Tuko bize kutafuta mbinu za kujilinda kwenye swala la ukimwi, pamoja na kwamba tumeambiwa ukimwi unaua. Sasa corona inaua, na sio ugonjwa mmoja tu unaua. Kuna corona, kuna kifua kikuu, kuna kisukari, kuna vitu vingi vinapoteza maisha watu. Lakini kwa nini kwenye jambo hili tunataka tusingizie kutokufanya kazi kwa sababu ya corona? Na watakeni tena wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, kama mambo mengine yanayohusu mahusiano tumejitahidi kutafuta kinga, na hata ukikosa unamtafuta mtu unamtumia hela kwenye Tigo Pesa, M-Pesa, bana kimbia mtu wa Uber kanichukulie niletee zana. Zana sasa hivi ni sanitizer, tembea nayo kwenye gari yako, hakikisha unakaa mbali na mtu ambaye unahisi anaweza kuwa ameambukizi. Hakikisha kwamba uweki vidole vyako kwenye mikono, kwenye pua. Chapa kazi. Nafikiri waandishi wa habari tumeelewana katika hilo. Na ndio katika hili na kila sababu ya kuwapongeza. Mbona nyinyi waandishi wa habari hamjaacha kutoa habari? Kama ni uoga basi na nyinyi waandishi wa habari wote mngekaa nyumbani mkaacha kutoa habari. Lakini kwa nini mnatoka mnafanya kazi hii? Kwa sababu mnajua ndio chanzo cha kipato chenu. Na mpaka dakika hii, kwa taarifa ambazo jana Mheshimiwa Waziri Ummy ametupatia, ni kwamba mkoa wetu kwa siku 4 mfululizo hatuna mtu mpya. Ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Hakuna mgonjwa mpya tangu siku 4 mfululizo, ikiwemo na siku ya jana. Majibu ya leo bado Mheshimiwa Waziri hajatoa, lakini inatupa indicator njema ya kwamba kwenye majengo yote, jana nimeelekeza watu wa afya wa mkoa wetu wa Dar es Salaam, majengo yote makubwa, mmeona tumeingia hapa. Wewe una swali? Ah, usiseme sasa nisikie.
Mkuu wa mkoa, kwenye baadhi ya mitandao ya kijamii wanasema kwamba ziara zako hizo unazofanya ambazo zinalenga kuhamasisha jamii za kujikinga na corona, wanasema zinavuta mkusanyiko. Sasa wanasema mkuu wa mkoa anatuambia hivi, waziri anatuambia hivi, sasa tushike hivi, wakati mkuu wa mkoa ziara zake zinapata mkusanyiko. Unawaambiaje?
Kama hawana la kushika, maana yake hawana wanachokielewa. Hapa tunaongelea kulinda afya. Na kulinda afya umepewa maelekezo. Wewe usifate fulani yuko wapi. Fanya kinachokuhusu wewe kwa ajili ya afya yako. Naomba kurudia tena. Mambo mawili kwenye mkoa wa Dar es Salaam tunayoyahimiza. Mmoja ni kufata taratibu zote za Wizara ya Afya dhidi ya kujilinda na ugonjwa wa corona. Na uzuri wa ugonjwa huu, uwezo wa kujilinda upo kwa gharama nafuu.
Ambayo kila mtu ana uwezo wa kugharamikia. Gharama yenyewe ni kunawa kwa maji yanayotiririka. Kama huna sanitizer, sabuni yako ni sehemu mojawapo ya dawa ya kuua bakteria. La pili, tumepewa maelekezo ni kuhakikisha tunakaa mbali na kutokukaa kwenye mikusanyiko, ambao nafahamu watu wanaweza kasema kuna mikusanyiko mchana, lakini wanasahau wana mikusanyiko ya usiku ya kwenye night club. La tatu ni kutokuweka vidole kwenye pua au kwenye macho baada ya kuwa umesalimiana salimiana na mtu, na ndio tumefundishwa hata namna ya kusalimia. Mheshimiwa Rais Magufuli ameonyesha mfano mkubwa. Tumefundishwa namna ya kutokukisiana, hii yote ikiwa ni mbinu za kukulinda. Kwa mtu yoyote akichukua precaution ya haya mambo yote yalivyoelekezwa na Wizara ya Afya, asilimia zaidi ya 90 ya kutokupata korona unayo. Ukipata kama umezingatia mambo yote haya, kudra za Mwenyezi Mungu, kwa sababu huwezi unavyoona kwenye mitandao ya nchi zingine kuliko wao wenyewe kujitafutia kipato chao. Crisis ya kufunga mipaka, kuwafungia watu kwenye majumba yao, kuna changamoto nyingi mno kuliko watu wakizingatia tu taratibu na kufanya kazi. Na ndio maana nimesema, mbona kwenye mambo ya mahusiano hatuachi pamoja na kuambia ukimwi unaua? Leo iweje tuogope kutoka nje kwenda kufanya kazi kwa sababu ya corona? Mbona kwenye HIV hatuogopi? Kama hatuogopi, tumeendelea kutafuta na kinga, basi vile vile tulivyoelekezwa na wizara yetu tuhakikishe watu tunanawa mikono. Vinginevyo tungeshaacha na watu wasingekuwa wanazaliwa katika nchi hii. Magonjwa yapo, yataibuka, yatapita, lakini swala la kazi ni muhimu sana. Ukiwa huna kazi ya kufanya au umekaa nyumbani unategemea kupewa, gharama ya maisha inakuwa kubwa zaidi na mwisho wa siku unakosa uhuru wako. Ndio maana rais wetu katuhimiza kufanya kazi na ni muhimu watu tufanye kazi. Sasa mijadala mingine hii ya mtu kuwaza MH.MAKONDA ameonekana yuko wapi? Mimi kwenye huu mkoa kila pahala ni ofisi yangu. Kila sehemu napopaona ni kwangu. Manake ninapokuwepo hapa niko ofisini, nikitoka naenda kuna ofisi, kuna ofisi. Shughuli yangu kubwa ni kuhakikisha kwamba mambo ya maendeleo yanafanyika huku watu wakizingatia namna bora ya kujilinda na magonjwa kama corona. Kwa hiyo kwenye mitandao ya jamii waacheni waendelee kujadili. Na unaweza kushangaa anayejadili kwenye mitandao ya jamii anazingatia haya yote tunayosema, lakini anapenda tu kusema tu kwa sababu ni huruka ya binadamu. Kwa hiyo tuacheni waseme, lakini waandishi wa habari wahakikisheni wananchi ya kwamba biashara zinafanyika na sisi hapa hatufungi mpaka Mheshimiwa Rais atupe maelekezo mengine, lakini katuelekeza watu wafanye kazi. Kwa hiyo kazi ndio kipaumbele, huku watu wote wakizingatia kujilinda na swala zima la ugonjwa wa corona. Nikupe tu mfano, tangu mwezi wa kwanza mpaka huu mwezi wa 4 kwenye mkoa huu aliyekufa na corona kati ya watu wenye population ya milioni 6 ni mtu mmoja. Sasa nikija kwenye magonjwa mengine sitaki kusema takwimu zilizoko kwenye watu waliokufa na pressure, watu waliokufa na ugonjwa labda kama HIV, waliokufa na kansa, waliokufa na kisukari, idadi yake ni kubwa mara sio elfu ngapi kwa hii idadi tunayojadili. Hivi tunavyoongea kwenye hospitali sio kwamba watu hawapo. Ni hivi tunavyoongea sio kwamba watu hawako kwenye malalo, kwenye maziko. Wapo watu wanakufa na watu wanazikwa na watu wanazaliwa. Sasa hatuwezi kusubiri ugonjwa. Nimesema hili, naomba kurudia tena. Huwezi kukaa nyumbani kwako unasubiri ugonjwa ukupigie hodi. Hata Mwenyezi Mungu atakushangaa. Ninakulinda asubuhi, nimekulinda mchana, nimekulinda, unakaa nyumbani kusubiri ugonjwa. Ugonjwa hausubiriwi. Wewe chapa kazi, zingatia masharti, Mungu atatuepusha kwa mapenzi yake yaliyo mema. Wengine wamefika hatua kusema ngoja tuone ataugua yeye mwenyewe. Kuugua mimi ni ratiba ya Mungu. Mimi siwezi kuwa muoga nikajifungia ndani nishindwe kuwahudumia watu milioni 6 kwa kuogopa corona. Mimi nitaendelea kuifanya kazi na afya yangu iko mikononi mwa Mungu, anajua lini nitaugua, nitakufa kwa ugonjwa gani. Siwezi kuwa muoga wa corona nikajifungia ndani. Mimi ni mwanaume niliyekamilika, natoka kuingia mapambanoni. Thank you so much.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.